Wewe unashusha gari kwenye container, gari halina nylon, halina chochote, lishapigwa pigwa matairi mabovu, mari mabovu, unakuja kutupostia ili kupoteza skendo ya tuzo. Skendo ya tuzo iko pale pale, umekosa tuzo.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Jingine ni baadhi ya vijana wengi wanaomzunguka pale Wasafi.
Eh?
Kuna system ambayo labda msanii namba moja anaweza kumwambia kijana wake au chawa wake, bwana chawa anataka gari. Anamwambia wewe unataka gari eh? Basi wewe tafuta gari unaitaka labda kama milioni 12 au tafuta hela ya kununua gari. Anamwambia tafuta hela ya kununua gari. Dogo anatafuta hela, kama anataka Crown labda milioni 14, anatafuta milioni 12. Msanii namba moja anamuongeza milioni 2. Ndivyo wanavyofanya, au anaongeza milioni 1. Sasa kwa hapa Tanzania vijana wengi wa shamba, anaona raha kupiga picha na msanii namba moja na kusema nimenunuliwa gari.
Okay.
Anachokitaka nini? Maana anajua videmudemu vinapenda vinashoboka na Wasafi. Umeona eh? Sema kumbe fulani yuko karibu na namba moja amemnunulia gari. Umeona? Kwa atajipendekeza, ndio mambo yanakwenda hivyo. Lakini hakuna mtu anaweza kununua gari ile maana amemnunulia mtu gari. Yeye hana ndugu maskini wanahitaji msaada.
Kwa hiyo sasa nataka kusema
Subiri, hana ndugu maskini wanahitaji msaada.
sijui sasa.
Mzee wake yule mzee nani yule baba mlezi aliyemlea kabla hajazaliwa hahitaji msaada.
Baba mlezi.
Ameshindwa kumsaidia yule mzee akasaidia watu baki kwa sababu ni machawa. Huo ni uongo, tunapigwa changa la macho. Yaani story ya ukweli huwa magari hayanunuliwi na msanii namba moja, na ushahidi nao kwa 100%.
Ha?
Msanii kijana anaambiwa tafuta hela ya kununua gari. Akishapata kiasi kama milioni 13 anaongezewa milioni 1. Umeona? Alafu ile milioni 1 kuifanyia kazi ndio kupiga domo mtaani. Ndio anaifanyia kazi vile. Lakini msanii namba moja hawezi kutoa milioni 10 na ngapi amnunulie mtu amnunulie tu gari. Kwa sababu yule dogo anapenda kupiga picha na msanii namba moja kwamba amenunua gari, yupo naye karibu.
Yuko naye karibu.
Msanii namba moja pia aona raha kuzungumzwa kwamba amenunulia mtu gari bure. Asapenda sifa.
Kwa hiyo ukweli ndio huo.
Kwa we. Hapa Bongo mambo ya hivi mtandaoni wewe usiseme mengi mno.
Mimi nikajua basi. Kwa hiyo ustazi, una ushahidi kwamba watu wananunua wenyewe magari?
Jamani, mimi nikiongea kitu jua nimeshakifuatilia au siropoki. Huwa nasikurupuki. Wallahi nakwambia nina ushahidi wa mambo mengi. Nikisema niseme. Sitaki kusema. Ila ipo siku nitasema.
Ustazi, haya bwana. Mambo ni mengi lakini time ni chache vile vile. Ustazi amefunguka mengi sana. Mimi nilikuwa sijui kama watu wananunua wenyewe magari alafu wanatangazwa kwamba wamenunua.
Ndio hivyo, lakini sasa narudia tulichoko huko, tunataka siku tupostia gari, tunataka tuone unavyoshuka airport na tuzo. Tuzo imekukosa, ulitaka ushuke kimya kimya ile nyumbani ukalale kimya kimya. Sio kutupostia gari ya mzee. Mbona hujatupostia wakati unanunua kwa wazungu mikataba ukatuonyesha na malao hilo ni
Labda ni surprise alitaka kufanya.
surprise gani gari ishatolewa na yale makaratasi? Gari mpya unajua maana gari mpya? Mimi nimekaa nje nazijua gari mpya. Waarabu ama Waarabu asali matajiri. Ananua gari mpya iko na malelo masiti kama nini? Siti, yani zile siti bado zina malelo, anaendesha gari iko hivyo hivyo. Ndio anaonyesha fahari kwamba gari hii ni mpya sio used. Wewe unashusha gari kwenye container, gari halina nylon, halina chochote, lishapigwa pigwa matairi mabovu, mari mabovu, unakuja kutupostia ili kupoteza skendo ya tuzo. Skendo ya tuzo iko pale pale, umekosa tuzo. Umekosa tuzo baba, huna lolote.
Amekosa?
Umekosa tuzo, umeangukia uso.
Sawa bwana, huyu ni Ustazi na amezungumza mambo mengi sana. Wewe una lipi ambalo unaweza kuzungumza kuhusiana na msanii Diamond Platnumz kununua gari siku ya jana?
Usiseme kununua gari.
Sio kununua tena.
Usiseme kununua gari. Sema unalipi kuhusu msanii namba moja kwenda kutengeneza bodi la gari.
Mimi binafsi najua gari imenunuliwa. Sasa basi tunaona ipo kwake sasa kutengeneza bodi mambo.
Ulikuwepo wakati anunuliwa? Subiri, ulikuwepo wakati anunuliwa?
Kwani Ustazi ulikuwepo wakati inabadilishwa bodi?
Mimi ushahidi ninao.
Ha?
Gari ilinunua, jamani, si watu wananunua magari kila siku, wanajua gari mpya. Au kuna zile gari used zipo.
Ustazi hutaki kukubali kwamba gari,
Zile gari used zipo zinauzwa.
mimi sijui.
Kama hujui mbona sema amenunua? Na kama ni mpya lazima gari ingeshuka kwenye konte. Kwa sababu jamani, mtu wa masifa jamani. Mtu mwenye masifa, mbona walituonyesha 0 kilomita? 0 kilomita, kwa nini walituonyesha pale kwamba haijatembelewa? Mbona kutuonyesha kama unatoa makaratasi? Au pale ulisahau? Sema Mungu anajua kumuumbua mja wake. Mtu mwongo Mungu anamuumbua sana.
Yaani wangekuwa na akili hata kidogo tu wangeziweka hata makaratasi ya kubumba. Wakafika hapa tunatoa kwenye karatasi hivyo. Lakini wakajisahau. Wakajisahau.
Bwana, mimi kila ninachoongea hapa ustazi ananipinga. Mimi niseme tu tumezungumza mengi kuhusiana na gari ambayo imenunuliwa na msanii Diamond Platnumz.
Narudia dada, naomba usiseme kununuliwa gari, gari iliyotengenezwa bodi.
Mimi naamini gari itakuwa imenunuliwa. Ustazi anakataa kabisa, anasema gari imetengenezwa bodi. Wewe ambaye unaitazama Mbengo TV una lipi ambalo unaweza kuzungumza kuhusiana na hili ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii? Mimi sina la ziada, jina langu ni K Mziwanda, Instagram page yangu ni K Mziwanda. Ustaz Juma, Instagram watu wanakupataje?
Naam. Naitwa Ustaz Juma. Hivyo, huyo Ustaz Juma yani nimeweka logo yangu pale Ustaz Juma, yaani utaona tu.
Hivyo hivyo. Ha?
Waangalie pale, nataka nifunguke vitu vingi sana kuhusu msanii namba moja anavyotudanganya na inshallah hii itapelekea muziki wa Tanzania kubadilika kuwa na nidhamu. Maana kama amezoea kutudanganya.
Basi sawa.
So umeona kama kwa mfano juzi nilizungumza kuhusu nani tattoo ya Kajala aliyokuwa ameiweka ili mradi tu a trend kwa sababu ile tattoo ya Harmonize.
Ndio.
Lakini baada ya kuzungumza hilo akaenda kutoa. Kwa ina maana wakati mwingine ya mazungumzo tunafanya watu wanajifunza wanafuata.
Ha? Okay. Sawa.
Pamoja kwamba kuna binti yake alisikika anasema kwamba ameondoa uchafu.
Ha?
Hivi ungelikuwa ni uchafu kweli, tattoo ni uchafu, angekaa nao muda wote ule? Angekuwa nao muda wote huo? Ungeondoa muda mrefu. Ima alikuwa akipenda kukaa na ile tattoo ya Harmonize, aendelee kutrend, maana akikaa kwenye baadhi ya vikao huwa anafanya kimakusudi hivi ili ionekane ile bado ipo.
Ha? Kwamba bado ha?
Sasa kilichofanyika sasa, nawaambia mashabiki wanaomfuatilia yule bibi kwamba waifuatilie ile kwamba ameenda kuondoa akaweka ua. Naomba izumu ile picha ya tattoo ya Kajala yule mbibi. Ukishaizumu angalia ya ile picha aliyotengeneza kama maua, ni kama vidole fulani vimeikumbatia ile H. Umeona?
Ha?
Ni kama vidole fulani vimekumbatia ile H, kwa maana bado ampenda Harmonize.
Bado anampenda Harmonize.
Anatudanganya ni ua, vile ni vidole vimeikumbatia ile H, vimeshika H hivi. Kwamba bado yupo naye.
Haya, Ustazi, mimi kabla sijamaliza nina jambo jingine ambalo wewe umenikumbusha mwenyewe.
Yupo naye.
Tunaiona leo siku ya jana msanii Rayvanny ameweza kumposti mtoto wa Kajala kwa maana ya Paula na amemtakia birthday, na katika mikao ya picha ambayo imekaa wameonyesha kweli wale watu tayari wameweka hadharani mahusiano yao.
Sasa wewe Rayvanny atoe hela milioni 1 kwenda mama yake, mama mkwe akatoe ile tattoo, asimposti kwa nini?
Kwa hiyo unathibitisha kwamba pia ni wapenzi.
Nauliza swali kwamba Rayvanny atoe milioni 1 ya mama mkwe wake kwenda kutoa ile tattoo, alafu kwa nini asimposti?
Wewe unaonaje hii kapo kwa upande wako?
Mimi sio mbaya. Mimi ninachoomba tu kama Rayvanny ampende yule binti amuoe.
Okay.
Asimchezee, kwa sababu unajua kwa mara wakati mwingine ya mazungumzo tunafanya watu wanajifunza wanafuata.
Okay. Sawa.
Pamoja kwamba kuna binti yake alisikika anasema kwamba ameondoa uchafu. Hivi ungelikuwa ni uchafu kweli, tattoo ni uchafu, angekaa nao muda wote ule? Angekuwa nao muda wote huo? Ungeondoa muda mrefu. Ima alikuwa akipenda kukaa na ile tattoo ya Harmonize, aendelee kutrend, maana akikaa kwenye baadhi ya vikao huwa anafanya kimakusudi hivi ili ionekane ile bado ipo.
Ha? Kwamba bado ha?
Sasa kilichofanyika sasa, nawaambia mashabiki wanaomfuatilia yule bibi kwamba waifuatilie ile kwamba ameenda kuondoa akaweka ua. Naomba izumu ile picha ya tattoo ya Kajala yule mbibi. Ukishaizumu angalia ya ile picha aliyotengeneza kama maua, ni kama vidole fulani vimeikumbatia ile H. Umeona?
Ha?
Ni kama vidole fulani vimekumbatia ile H, kwa maana bado ampenda Harmonize.
Bado anampenda Harmonize.
Anatudanganya ni ua, vile ni vidole vimeikumbatia ile H, vimeshika H hivi. Kwamba bado yupo naye.
Haya, Ustazi, mimi kabla sijamaliza nina jambo jingine ambalo wewe umenikumbusha mwenyewe.
Yupo naye.
Tunaiona